Asante, lakini kuna kitu ambacho nataka kufikiria kwamba kwa kweli ni lazima tukubali pia wakati tunataka kudeconstruct hii na kuiangalia hii system upya. Mimi nadhani yani inabidi niwape credit, sio, I'm being devil's advocate hapa, nawapa credit kwa maana ya kwamba kwa kweli yani ukiona kwa nafasi walizokuwa nazo viongozi wetu toka hiyo miaka ya walivyoanza kuwa wako kwenye utaratibu wa kujenga taifa huru, yani walivyowafunga Watanzania, sijui not all the Tanzanians, lakini asilimia kubwa kwa Watanzania kuweka hofu ya wananchi kutouliza na kuto kuwa huru kuexpress yale yanayoendelea katika nchi yao. Yaani ni imekuwa muda mrefu sana na inasikitisha kwamba haijawahi kutokea. Well, kumekuwa na attempt, lakini bado kuna Watanzania ambao hata humu kwenye hii mitandao ambao ukisema kitu hata kikiwa constructive ambacho kinamsema kiongozi wake, yani anaona kama vile umeattempt kuua mtu. Sasa how do we deconstruct this? Kwa sababu mimi huwa naamini kwamba kuna watu ambao hawaamini hiyo. I'm just teasing this out kwamba okay, tayari tuna shida, unaona, na mimi kwa kweli ninaamini kuna watu wanasema kwamba labda ni mindset, lakini naamini kwamba tukiwa na katiba mpya itasaidia hata to shift that, kwa sababu kutakuwa na guidelines ambazo zitatuongoza, lakini kwa sasa hivi kutokana na katiba tulionayo ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu, ndio maana imewafunga hata wananchi kuona umuhimu wa kuhoji, kuona umuhimu wa jinsi serikali yao inavyowaaminya. What do you think about that, both Bravius, Aisha na Mzee Sultan na Aidali na Kaka Tundu, wote tu?
Naomba nianze mimi.
Sawa.
Ukitaka kujua katiba ilivyo muhimu, angalia historia yetu ya uhuru, jinsi walivyoanza kutufunga kwenye haya mambo haya ambayo umeyasema. Mwalimu Nyerere hakumaliza kwanza alikataa haki za binadamu kwenye katiba ya uhuru. Unanifahamu? Alianza kwa kusema hapana tu haki za binadamu kwenye majadiliano yake na Waingereza 1960. Ndio maana tulianza uhuru wetu katika British colonial Africa. Tanganyika was the only colony iliyopata uhuru wake minus Bill of Rights. Unanifahamu? Pili, mwaka mmoja haukupita tangu uhuru, akabadilisha katiba na kuweka yote yanayotusumbua mpaka leo haya. Kwa kama katiba isingekuwa muhimu, hakukuwa na sababu ya kubadilisha katiba hardly a year after independence. Lakini Mwalimu alikuwa anafahamu umuhimu wa kutengeneza, umuhimu wa katiba katika kutekeleza ajenda yake. Ajenda yake ilikuwa ajenda dhidi ya demokrasia. Kwa ndani ya miezi 6 ya kupata uhuru, Mwalimu Nyerere na TANU wakaanzisha mchakato wa kubadilisha katiba, wa kutengeneza katiba mpya. Katiba ya uhuru ni ya 1960, ya tarehe ngapi? Tarehe 9 Desemba 61 ndio imeanza kutumika. Tarehe 9 Desemba 62 imebadilishwa, kwa sababu Mwalimu Nyerere alifahamu kwamba ili kutekeleza ajenda yake, ajenda yake ilikuwa ni concentration of powers. Kabadilisha katiba. Ajenda yake Ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu atakaye question utawala wake. Mwaka huo huo, ndani ya kipindi hicho hicho, akatunga sheria ya kuweka watu kizuizini bila kuwashtaki kwa kosa lolote. Wakoloni na unyama wao wote, they never had preventive detention law. Mwalimu ameingiza less than a year after independence ya kupoteza watu bila kuwapeleka mahakamani. Within 2 years, kufikia January 64, Mwalimu Nyerere akaua trade unions. Within 4 years of independence, Mwalimu akatengeneza katiba ya chama kimoja iliyomaliza kabisa bunge as it was born in, kama ilivyotengenezwa wakati wa ukoloni. Haya yote yalifanyika kikatiba. Kwa mtu anayesema kwamba katiba mpya sio muhimu, aidha haelewi au anasahau kwamba huu utawala ulitengenezwa kikatiba, ulitekelezwa through constitutional change. It can only be dismantled through constitutional reform, through constitutional change. Nimemaliza.
Bravius anakuja kuchangia, lakini hapo hapo narudi nafikiria, nasema okay, fine, alikuwa amejiwekea those powers na alikuwa kwa kweli Nyerere was a demagogue, lakini at the same time when I look at it, kakaangu, najiuliza, narudi kule na tatizo, kwa sababu I'm thinking of myself na kulinganisha na wewe, namuona Bravius, namuona Aisha, I'm thinking kwa kweli nobody contested that at any point, yani to stand firm.
Actually it was. Ukisema hivyo unasikia happy.
Yeah.
Ukisema kwamba no one contested that, you are not, you are not, you are, you, either hufahamu historia yetu au umeisahau au unaipotosha.
Ah, I'm not saying kwamba okay, let me choose my words right. Nachosema okay, they might wali contest, lakini I don't feel vigorously. I feel now at least tuko more vigorous.
Kulikuwa na, sikiliza, hundreds of people were detained without trial in the 60s. Sijui kama unanifahamu. Ili kutekeleza ajenda ya Mwalimu, mamia ya watu waliwekwa kizuizini miaka ya 60. Wabunge walifukuzwa wanachama wa TANU ili wasiwe wabunge, waache. Wabunge walipiga, walikuwa wana demand vyama vingi 1967, kina Choga wa Iringa, kina Elia Nangisie wa Rungwe, kina Kaselabantu wa Nzega, kina Masha, Dr. Masha huyu babake Lau, kina Kambona, they were exiled and so on and so forth. It was contested.
Na kisha Happiness, ukiangalia hayo mauaji yote ya Zanzibar yaliyotokea, ukaenda deep down utajua hiyo ni contested
Ni contestation, yes.
yeah, against that, ushanifahamu? Hakubali. Ukienda deep down utaona watu wamepelekwa Zanzibar kwenda kwa torture, wanapelekwa hapa, wanakimbilia bara, wengine wanarejeshwa Zanzibar mpaka wanauliwa. Yote ni kupinga muundo uliokuweko. Kina Zuberi Mtemvu bara, I mean, watu yeah.
Actually, unasikiliza dada Aisha?
Naam, naam.
Mwalimu Nyerere alivunja baraza la wazee wa TANU 1962. Baraza la wazee wa TANU kina Sheikh Takadir wakawekwa kizuizini. Baraza la wazee ambalo lilikuwa lina uwezo wa kumquestion likavunjwa na kina Sheikh Takadir wakawekwa kizuizini. Sheikh Takadir alifia detention. Trade unions, vyama vya wafanyakazi vilivyokuwa vinampinga vinafanya migomo vikawa disbanded January 64. 400 trade unionists were detained.
Kina Kasanga Tumbo. Kwa you cannot say hakukuwa na contestation. Ni kwa sababu tu historia yetu ambayo tunaifundishwa mashuleni ni historia ya ni more of a, ni propaganda than history. Ndio maana vitu kama hivi havijulikani, but Mwalimu did not have it all nani without challenge.
Mimi nakumbuka wanaandika markiti Zanzibar, ukipita anaandikwa kwa maandishi mekundu, watu wanaenda usiku, wanaenda kuandika, ushafahamu. So unapita mtu nasoma, but then I didn't understand so much, ushaona, lakini wanamwandi ile ni protest kabisa, wana protest against it. And as far as I remember, I was told kama haja spend even one night, not even one night in Zanzibar.
Yes, inawezekana, inawezekana.
Umenifahamu? Yeah, ninavyosikia. Yeah. Kwa hiyo.
Kulikuwa na matukio kadhaa ya majaribio ya mapinduzi from what we know of nini kesi zilizopelekwa mahakamani, na hii ni nje ya mutiny ya 64. Kina Bibi Titi Mohamed aliondolewa, aliyejenga founder wa UWT, she ended up in detention na akashtakiwa kwa uhaini kwa kudaiwa kutaka kupindua serikali, na mengine ni ya mpaka miaka 80 ya nani wakati anakaribia kuondoka madarakani. Kwa kulikuwa na contestation. Mimi nimemaliza.
No, I think I have no doubt, lakini yani najaribu to shake my head kwamba then this, yani I'm like thinking now, how do we crack this system? How do we crack this system? Kwa sababu I'm really, yani it's devastating to see kwamba all those years, yani the system has not been shaken to that level, you know? Even now nafikiria kwamba even on my, sasa sio kwa wote, on my side I'm like asking myself, am I doing enough? Even on my side, what else do I have to do? Umenielewa? Kwa sababu nadhani kwamba the system is so powerful.
Nafikiri cha kwanza nafikiri cha kwanza ni kuelewa tatizo, kwa sababu kama hakuna elimu ya kutosha hakuwezi kukawa na hatua. Kwa hiki tunachokifanya cha kuelimishana is only, haya mambo yanaweza yakabadilishwa na watu wenye uelewa. Hiyo ni step ya kwanza. Lazima utengeneze critical mass ya watu wenye uelewa wa matatizo ni nini, historia ya matatizo yao ikoje, na kitu gani kinahitajika ili kuyabadilisha. Kwa education, education, education. Na sizungumzie education ya darasani tu, nazungumzia education ya clubhouse kama hii.
Bravious.
Na mimi sidhani kama na jambo la kuongeza hapo, lakini ni muhimu. Nafikiri hoja ya kwamba hali hii imetengenezwa, na wakati inatengenezwa sio kwamba hakuna watu waliohoji, hakuna watu ambao walijaribu. Na kwa kweli unapoangalia historia ya uhuru kwenye mataifa ya Afrika, kulikuwepo na hali hiyo kila pahala. Wale waliosema wametafuta uhuru kwa ajili ya watu wengine, kuna mazingira makubwa kwamba walitaka kuendelea kuishi vile vile kama wale watawala walivyokuwa, lakini wale ambao waliamini kwamba nao waliamini waliotafuta, lakini wale ambao walikuwa wanaongozwa wakati huo, miongoni mwa wale wanaoongoza na nje ya wale wanaoongoza, waliamini kabisa kwamba waliotafuta uhuru walitaka kutumia lugha hiyo, walitaka kufungua nchi zao, mataifa yao kwa kiwango hicho ambacho walikuwa wanaambizana wakati wanatafuta uhuru.
Kwa bahati mbaya ni kwamba sehemu kubwa ya bara la Afrika, hasa kusini mwa jangwa la Sahara, ni kuwa walipopata, baada ya kuwa wamepata uhuru, watu hawa kwa sehemu kubwa hawakutaka kwa kweli kukubali kwamba wanaweza kushiriki, wanaweza kuwa sehemu ya mabadiliko hayo ya msingi, hasa yanayohusu kusema kwa mfano kweli kwa mamlaka, kukosoa mamlaka, lakini vitu vyote ambavyo viliweza kuhatarisha hali yao ilikuwa hivyo hivyo. Unakumbuka Ngugi alipoandika Petals of Blood, actually Happiness alikuwa anajaribu alikuwa na address hilo swali ambalo unajaribu kunani hapo, alikuwa anaonyesha kwamba pamoja na hayo yote ambayo walidai kina Kenyatta na wenzake kwamba walitaka kuyafanya, lakini hakika ilibadilika kuwa kinyume chake, na sio kwamba watu walikaa kimya, ni kwamba watu katika kufanya hivyo waliendelea, wengi walikutwa na yale madhila kama yale yaliyowapata wakati wa struggle. Watu walikufa, watu walipotezwa, watu waliwekwa vizuizini kama hivyo inavyotajwa. Nani anawaeleza vizuri sana kwenye, nadhani tulisema mara kadhaa kuhusu Profesa George Ayittey kwenye Africa Unchained, na yeye alienda mbali akawaita kile kizazi cha kwanza kwa mfano cha viongozi, aliwaita African Bazongas, kwamba hawakuwa tayari kukubali kwamba wanaweza wakabishiwa, wakakosolewa na wakaingia kwenye mchakato wa kujiongoza kama ambavyo walikuwa wametaka kufanya vile, lakini wao waliona wanastahili zaidi kuliko watu wengine, na matokeo yake ni kwamba wakajenga msingi mbaya. Baada ya kujenga hayo mazingira, ni kwamba waliofuata, moja, walikuwa wamejifunza njia ambazo walizitumia wale waasisi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na mamlaka ya kutosha ya kisiasa, lakini wakati huo kulikuwa kumekuja mazingira ya kwamba ilikuwa imetokea duniani, imekuja sasa barani Afrika, kwamba ni wale ambao wana nguvu za kiuchumi wanapaswa kuwa kitanda kimoja na wale wenye nguvu za kisiasa. Katika mazingira hayo ni kwamba wenye nguvu za kiuchumi walipaswa kufanya jukumu moja kubwa sana, kuhakikisha kwamba wataweza kufinance hizo serikali au watawala, ili kuweza kuhakikisha kwamba watashughulika na wale ambao walikuwa wanaonyesha kwamba wangekuwa na upinzani. Kwa bahati mbaya ni kwamba hiyo ikaweza kuharibu mifumo ya kiutawala, ya kuongozana, kwa sababu ili waweze kuwadhibiti ilibidi wacheze vizuri na institutions. Kwa hiyo tukapata tatizo kubwa sana. Huyo huyo Ayittey anaendelea kwenye African Betrayed, anachokizungumza ni hicho hicho kwamba ulikuwa ni mwendelezo, sio kwamba imekuwa unchained, lakini ilikuwa betrayed, hasa kile kizazi ambacho tunasema kwamba ni baada ya wale waliotangulia kupata uhuru kuendelea kufanya masuala yale, lakini wakaenda kwenye uchumi sasa safari hii, na wakachukua nguvu za kiuchumi wakazifungamanisha na nguvu za kisiasa, na madhara yake ilikuwa ni kuharibika na kufa kwa hiyo mifumo. Lakini ni sahihi kwamba watu walipambana. Ni sawa sana kusema sasa hivi Happiness kwamba je, sasa hivi hakuna watu. Sasa mtu ni rahisi kusema, awali nilikuwa nasema kwamba kuna watu wanalalamika, wanasema oh, watu ndio wanatufikisha hapa, watu hawafanyi lolote. Na mimi mara nyingi nashangaa watu wanaosema kwamba watu hawafanyi lolote. Watu hawa wanafanya zaidi. Mimi kwa maoni yangu, wako watu, na hasa wale watu ambao hawakupata elimu ya kutosha, wale watu ambao hawajawa exposed ya kutosha, wanajitahidi kufanya vitu vingi sana. Vinaweza kuonekana vidogo vidogo, lakini vitu vingi sana vya kukataa kwamba sisi hatustahili kuongozwa katika hali hii, sisi hali zetu za kiuchumi hazipaswi kuwa hivi, sisi hatupaswi kufanyiwa hivi kwenye masuala yetu yanayohusu siasa, elimu zetu, afya zetu. Wana njia nyingi wanaonyesha kupinga masuala haya. Kwa bahati mbaya ni kwamba udhaifu huo uliotengenezwa au waliojaribu kutengenezewa umekuwa institutionalized tayari. Wameinstitutionalize zile elements za udhaifu huo kiasi kwamba watu wanaweza kuwa wanaonekana hawachukui hatua zozote, watu hawafanyi jambo lolote, lakini watu wanafanya vya kutosha. Watu wanafanya mambo mengi sana ya kuonyesha kwamba hatukubaliani na mazingira. Kwa mfano, watu waliofuatilia vizuri uchaguzi uliopita, utaona kwamba watu hawa hauwezi kusema hawakutimiza wajibu wao, walifanya vya kutosha, lakini tayari unazo taasisi, tayari unao mfumo wa kiuongozi na kiutawala ambao unawadhibiti kuweza kuchukua wajibu wao wa upande wa pili, ule nilikuwa nasema civil necessity, kwa sababu kwa kufanya vile, na wakati mwingine nchi zinapitia katika kipindi kigumu, anaweza akatokea kiongozi ambaye sio tu anasema na kutisha na kutumia institutions kidogo, anaweza akafanya hata mambo anaweza akasagasaga tu watu kama wale ambao walikuwa wanasema kwamba mtu athubutu aende kwenye ile ilikuwa inaitwa nini, ukuta. Taarifa zilizoko ni kwamba they were ready to do anything. Kwa hiyo katika mazingira hayo huwezi kusema watu hawakufanya. Mwisho ni kwamba kama msukumo wa kushughulika na watu ambao wako kwenye mamlaka tu, I mean, tukiconcentrate kwenye mfumo wa kushughulika na watu walio kwenye mamlaka tu, inaweza ikawa elimu ikawa inaenda, lakini haiendi kwa kasi. Viongozi wengi barani Afrika, hata hapa kwetu, wamejenga mazingira ambayo kwenye hiyo mifumo ya kitaasisi ambayo wakitoka ni kama wanakuwa relieved, na kwa bahati mbaya ni kwamba jamii haijishughulishi sana na wao, hata pale ambapo wamesababisha madhila makubwa kwenye utawala, whether ni yale ya moja kwa moja au yale ambayo si ya moja kwa moja, lakini inajulikana kwamba hawa watu wametufanya tuwe hapa. Alafu jamii imetengenezwa kuondoa focus kwa wale, sasa inahamia kwa wanaoingia wakati huo. Unachokuwa unakifanya ni kwamba hawa viongozi wanakuwa na hakika kwamba wanaweza wakafanya vitu wanavyotaka. Wanapokuwa nje ya vile viti, usalama wao ni mkubwa sana. Sasa hivi kuna a litany of studies kuonyesha kwamba viongozi wengi, I mean, tatizo kubwa la hii hali kwenye mataifa yetu na kama ilivyo nchi Tanzania inasababishwa kwa sehemu kubwa sana na hiyo laxity ya viongozi kuwa wametoka mamlakani na wanaweza kuendelea kufanya wanavyotaka kufanya, wakakaa kwa raha sana. Kwa hiyo inamwashua tu hata yule anayekuja atafute njia nzuri zaidi za kufunga mazingira hayo ya kuwadhibiti watu, kwa sababu akijua kwamba nikitoka nikiwa nje inakuwa ni salama. Kwa njia inapendekeza kwamba hao wanaokuwa wametoka actually wanapaswa kushughulikiwa zaidi, kama ni swala la kwa njia ya maoni, kama ni swala la kama vyombo vya sheria vya kitaratibu haviwezi kuwashughulikia, lakini hiyo hali walau hivyo elements vya civil necessity visitoe macho yake. Fikiria tu kidogo kwamba watu wanapigizana kelele, tunapiga sana kelele hapa kuhusu katiba na mambo yaliyotokea wakati wa mchakato uliopita. Mimi inaleta shida kidogo kwamba sasa kila kitu kuhusu hilo, kila kitu kinamuexonerate makusudi au sio makusudi rais aliyepita. Ame create hii mess, zimetumika fedha za walipa kodi, ile eneo nilikuwa nazungumza la public finance kwa kiwango kikubwa sana. Hakuwajibika akiwa kiongozi na amesahau akiwa nje ya uongozi, na tunatumia muda mwingi. Kwa hiyo hata huyu hata wanaokuja wanaweza kusema hapana, sasa tunaweza tafadhali sana, nataka mniheshimu, mnapaswa kuniheshimu mimi rais, na nimeshasema nataka kujenga uchumi, hata kama hata ujenga, hata kama atatumia njia korofi kusema anaujenga, na huo muda upite, alafu naye aende backbencher akae asubiri mwingine ajitokeze. Kwa hiyo ni muhimu hawa ambao wanakuwa wametoka kwenye hizo nafasi Lakini wametengeneza mazingira hayo ya kutokuwajibika moja kwa moja au kwa njia ambayo si ya moja kwa moja, kwa kutokuweka mazingira au kwa kusababisha mazingira ya kikatiba ya kimifumo yasiweze kufanya kazi vizuri, na wakati mwingine kwa uwazi kabisa, kama hilo tunazungumza kuhusu katiba mpya. We have spent a lot of money, tumetengeneza fiscal hole kwenye uchumi kwa kiwango kikubwa sana, alafu tunasema kwa mfano hapa tunasema demokrasia, waheshimu watu ambao wamestaafu, ndio wanajaribu kuita, wanajaribu kusema kwamba viongozi wenyewe wanasema kwamba ni busara, wanakuwa na busara zaidi, kama mzee Ulimwengu alivyosema kwamba wakitoka ndipo wanakuwa na busara za kiasi hicho, lakini hao wanapaswa kuhojiwa zaidi, wanapaswa kushughulishwa zaidi, wanapaswa kuwajibishwa zaidi kwenye hiyo space ya civil necessity. Asante.
Unajua kaka, yote hayo tunazungumza, tunarudi kwamba nchi iko kwenye mfumo wa chama kimoja, umeelewa? Ingekuwa nchi iko kwenye mfumo wa vyama vingi, inamaanisha nini? Inamaanisha waliotoka dhambi walizozifanya na hiyo kuwa na immunity kwenye hiyo katiba ambayo ulivyosema mwenyewe kwamba hizo vitu wanavyovifanya makosa wamea institutionalized. Sawa? Kwa hiyo hiyo katiba mpya inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hakutokuwa na immunity ya viongozi fulani au labda yani kutakuwa inakusudia immunity ni kwamba watawajibishwa, watu watawajibishwa. Sasa ingekuwa kunakuwa na free and fair election, chama chingine kinaweza kikachukua madaraka, inamaanisha wanaweza wakawapeleka wakawashtaki kwa makosa waliowafanya mgeni, na hiyo ndio inavyotakiwa iwe. Inamaanisha mtu ataogopa ku abuse power wakati anapokuwa na madaraka. Ndio watu wanavyozungumzia katiba mpya, wanavyozungumzia mambo mengi, yani institutions ziwe hiyo mifumo iwe tofauti, lakini kwa sababu ni watu wale wale, kwa hiyo tunafanywa watu wenye adabu, tumshukuru huyu sijui nini, maanake mpaka unajiuliza, am I really stupid? Ne? Kwetu sisi hakuna Karume, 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 Karume. Karume anaweza, kuna mtu anaweza akapindua nchi peke yake? Kuna mtu anaweza akaiweka nchi sawa, akatoa akapata uhuru kwa mtu mmoja, eh? Hakuna kitu kama hicho. Huku bara Nyerere, Nyerere, Nyerere anafanywa kama mtume, eh? Ye Nyerere anaweza akafanya yote, lakini na sisi vile vile tuna akili, Mungu katupa, inabidi ufikiri. Hata ukiona kama ukionekana mbaya, kwa sababu una kichwa. Kama Mungu kakupa kichwa kamili, kakupa zawadi, kakuleta duniani, ina maana fikiri, tumia ile critical thinking, na hiyo critical thinking ndio ilozoofisha Tanzania kwamba huruhusiwi to be critical, umeelewa? Na jingine ukumbuke hapo, na hiyo point vile vile happiness, kushakuwa na coup attempt Tanzania. Swali kina nani, sijui mmoja alikufa si siku nyingi, nawasikia nani anaitwa, yeah. Kuna ndege iliokuwa hijacked mpaka London, wakasema kama tunataka Nyerere resign. Ndege nafikiri sijui ilitoka Mwanza sijui mpaka London. Kina Hans Poppe ambao walipigania vita vya Amini, yeah, exactly. Hao si wamekaa jela sababu hiyo. Kwa hiyo hawa watu wanajaribu, of course haijakuwa time ya media, lakini tumekuwa retarded wanavyotaka kiakili ni kwamba ukizungumza wewe ni hivi natakiwa ile, ndio maana pale mheshimiwa Mkapa sijui nani kafa sijui nini, atapigiwa masaluti, ni Mkapa kaua watu chungu nzima Zanzibar, ha kaua watu kama kuku. Nchi gani inaweza kamzika ika nini bila kuuliza kitu chochote? Wale watu walikufa nani hawana thamani mbele ya Mkapa? Nani Mkapa? Mkapa Mungu, you know those kind of things. Hakuna watu wanaweza kujiuliza vitu kama hivyo, kwa sababu kule kuna watu wamewaua binadamu wenziwe na ni watu. Kwa hiyo hiyo ndio inavyotakikana iwe, umeelewa? Kwa hiyo ukiwa critical thinker, ukiwa progressive, ndio wale kama unaona kina Profesa Assad, kina Lissu Risasi, kina nani Mheshimiwa Mbowe ndani, kama wale mashehe wengi walikuwa wakijiuliza, wanaita mashehe, lakini walikuwa na good points chungu nzima ndani jela, ugaidi, Wanapotea, wanafanya hivi, watu wanajiuliza masuala magumu. Naona, na ule ndio binadamu, lazima uwe na intellectual capacity ya kuweza kufikiri individual, sio kama kila siku unavyoambiwa inuka, lala, inuka, kakoga, kapiga mswaki, inuka. You are thinking, you are thinking because you are living, therefore you are thinking. Sasa hiyo kwetu imetolewa, na hiyo ndio inapeleka nchi zetu za Kiafrika chini. Ya, kwa sasa hivi nimemaliza hapo.